Alafu nimechunguza waandishi wengi wa sasa hivi, hata wa masinia wanaandikaga makala za kutukana klabu, za kuichambua klabu. Kuna mmoja juzi juzi aliandika makala ndefu ya kuponda usajili wetu. Nikasema ule ni mjibu, kanuna mpaka leo ansemeshi. Kwa hiyo nataka wewe uiseme Simba, alafu sisi tukae kimya. Yaani, haki ya kuisema unayo, lakini sisi haki ya kujibu hatuna. It's not fair. Kai attack kweli Simba, si imemchukua kanda nani?
Nichukue ile hapa.
Mimi nikasema usimwache, nikamfyatua. Mimi kufyatua na kufyatua miguu mpaka kichwa. Kanunia na mwezi, nikampotelea mbali pumbavu. Magoli, umekuja gari gani? Umekuja gari yako? Hapo basi wanachambua hizo content.
Kwenye kituo cha radio. Alafu maswali yanayoulizwa yote.
Anaenda kusema eti kwamba imekuwaje wanachama hawajapitisha swala la mabadiliko ya kadi. Hivi bodi ya CRDB inaita wanahisa wote, jamani tunataka kubadilisha.
Amesema
Jamani, hivi ni shule ya wapi?
kwanza katiba ya Simba inasema hivyo. Katiba yenyewe hajaisoma.
Mimi leo ningemwona ningemwomba makofi. Unajua mimi mbaya kweli? Mimi yani ningemwomba makofi. Anakosea sana, nasikia kila siku. Akiamka na Kilomoni anaanzisha kitu kipya. Na why mnakuwa waandishi? Eba, mimi nimefanya Radio Uhuru miaka 7. Tuna policy tulitengeneza pale, huwezi kukurupuka tunakaa una attack timu moja na attack timu moja. Sasa tunasema maana unajua sio kama anatumika. Kuna mtu sema huyu anatumwa. Hajui, alafu anaweka ushabiki. Yaani unaichukia klabu fulani kwa hiyo unaamua tu kuangalia negative tu za hiyo. Sio sawa. Sio sawa kabisa.
Yaani nyinyi mnafikiri kwamba sisi kwa uwezo wetu wote wa bodi hatuta kuchambua chochote, tutakuja kusaini vitu vya ovyo. Yaani hebu fikiria tu. Mimi mpaka nakuja kusaini ule mkataba kwa akili zangu mimi na bodi nzima ile. Na tajiri mkubwa na manager hana akili kwa mpaka na saini, yani wewe ndio unajua wewe.